Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Neema Anderson. Mimi namshukuru Mungu.
Natokea wapi?
Natokea Ola City, pia mimi ni muumini.
Sawa. Okay, karibu mama.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi mume wangu alinileta mahali hapa, ilikuwa ni semina mwezi wa 6.
Sawa.
Nilisumbuliwa sana na allergy ndani ya miaka 2.
Allergy ya nini?
Yaani allergy ya kupiga chafya.
Oh.
Yaani siwezi kugusa kitu chochote. Mimi nilikuwa nina duka na ninapika pia half cake.
Sawa.
Naweza hata nikapika kilo 4, kilo 5.
Na zikaisha.
Zikaisha.
Sawa.
Ikapelekea kwamba siwezi tena kufanya kazi ile. Nikigusa tu napiga chafya kama dakika 30.
Oh.
Na baadaye nikienda kutulia hata siwezi kuona kwa sababu nasikia mishipa inaniuma, napata shida. Saa zingine hata mteja akija dukani siwezi kugusa kitu kama unga ngano, labda nikampimia. Au ile hali inaanza hapo hapo mpaka mteja ananionea huruma, anaambia mama, naomba nikusaidie, nikupe hela.
Maana ukigusa tu ile nani tu No.
Namshukuru Mungu, siku hiyo mume wangu alinileta mahali hapa.
Akakuleta mume mtu. Yaani wanaume hawa leo tuwashangilie kabisa waume wetu.
Ndiyo.
Ndio.
Nilivyofika mahali hapa baba, mimi sijui niliponaje.
Hata hujui umeponaje?
Kwa sababu kwanza siwezi kusafiri na pikipiki, na usafiri tulie nayo ni pikipiki.
Sawa.
Na siku hiyo nilivyopanda pikipiki, mume wangu akaniambia usiogope, leo hautapiga chafya mpaka tutakapofika kanisani.
Oh, anakutia moyo kabisa. Mkaja.
Ndio, tu nilivyofika mahali hapa, mimi nilisahau kwamba nilikuwa naumwa. Nakumbuka tuliingia akati kama vile kuna nyimbo inaimba kwa utaratibu sana. Ile hali kawa sikumbuki, sasa ile nyimbo imeshaingia ndani ya akili.
Sawa.
Mimi nikiendelea kuingia huku ndani nikisifu ndani ya moyo wangu. Baadaye semina ikaisha, tukaondoka. Tulivyoondoka sikumbuki tena kama naumwa baba.
Kama una allergy.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia kanisani, mafuta ya kila mmoja aliyejipaka mahali hapa siwezi kukaa.
Oh.
Ninapiga chafya kuanzia mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada. Nikitoka mimi naumwa, sisikia amani, ila nikienda kanisani nikirudi naumwa, naumwa zaidi kwa ajili ya ile allergy.
Lakini ulipotoka hapo karudi nyumbani?
Nikarudi nyumbani ndo namuuliza baba, tulivyofika nyumbani akaniambia tumshukuru Mungu. Namuuliza, mbona hukunikumbusha kwamba mimi nilikuwa naumwa?
Oh. Hakukumbusha tena wakati yeye amekutia moyo na kuambia twende huku itaisha.
Akaniambia Mungu wa madhabahu amekuponya.
Amen. Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa King'ori.
Amen. Sawa.
Nilivyoponywa allergy ikabaki kizunguzungu. Niliendelea tu kuja ibada, lakini kuna wakati kizunguzungu inanishika, naweza nikaanguka tu pasipo kuelewa kwamba nini kinachoniangusha. Siku hiyo, siku ya mwisho ya mkutano, tulivyoenda King'ori, mvua ikawa inanyesha kama vile manyunyu.
Sawa.
Baadaye askofu alivyoingia, tukaendelea kuomba. Kidogo mimi nimefunga macho, nikaona kama vile kuna mtu aliyetoka ndani mwangu, lakini yuko nusu. Yaani hana mikono iliye kamili wala miguu aliye kamili, yaani yuko nusu lakini ni mtu. Sasa anapepea kama vile mkutano ilikuwa upande huu, anaelekea huku, sio huku kwenye magari, alikuwa anaelekea huku, anapanda juu.
Anaelekea huko aende.
Nikaendelea kumuomba Mungu, nikaendelea kumuomba Mungu.
Huyo mtu anatoka ndani yako.
Ndiyo, ametoka ndani mwangu.
Oh.
Baadaye tulivyosema amen, mvua ikawa imenyamaza, tukaendelea na mkutano. Baadaye nikasikia wepesi, najisikia vizuri, ile kizunguzungu, kwa sababu nilikuwa nikiinama hivi, nikiinuka hivi lazima niombe msaada kwa sababu siwezi. Ile hali ikawa imeisha kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mungu akubariki sana mama. Mungu aliamua kukuonyesha tatizo lilikuwa ni nini lililokutesa. Ndio maana ukaona yule mtu nusu anatoka, ni roho. Ni roho ambayo ilikuwa imekuvaa. Mungu akubariki na mume wako kwa jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu na Mungu kukutendea. Barikiwa sana.